Imagine ni bahati hii basi haikuwa na matourist, ilikuwa tuna mtu mmoja, iliingia ndani ya maji kule Mombasa. Nataka usikize hii video, watu pale Likoni wakimwambia aruke aweze kutoka. Kuna msongamano mkubwa zaidi unafanyika pale Likoni. Serikali inafaa kufanya kazi ama kufanya jambo, otherwise tutaenda kuluzi watu wengi sana kila wakati. Watch this video tukiendelea.
Wewe wapi wewe? Jamaa ameingia na maji huyo. Rusha flota! Wewe ruka wewe! Ruka! Wewe ruka wewe! Wewe ruka toka hapo wewe! Wewe ruka wewe! Ruka wewe! Wewe ruka!
Kwingineko kama kawaida, the same same Likoni, watu wanaingia pale hivi kwa feri, unaweza dhani ni mwisho wa dunia. Yaani kuna chance moja aweze kufinyiliwa pale, akiteguka tu ni hivyo, anaweza kanyangwa na wale watu because ni watu wengi sana, hakuna mpangilio hata kidogo. No wonder matourist wana reduce kuja Mombasa na rate ingine kubwa sana. Watch this video tukiendelea. Na kama kawaida wa Kenya, pahali watu wafai kukimbia hapo ndio wanakimbia, pahali ambapo wanafaa kukimbia hapo ndio wanatembea polepole kama wanaenda harusi. Sasa angalia pahali kama hapo wanatoka ni kama yani mazombies, pahali wamefukuzwa ni kama masiafu. So nataka tuangalie tunaweza change kule Homa Bay wako na kabasi fulani ya kanaeleweka, kanavuka hapo hivyo Rusinga Island. Lakini sasa mimi shida yangu kubwa ni Kenya tunaweza kuwa tunacheza na hata wazungu. Kakitu kama haka hivi kakuwe kamebeba wazungu. Unaona hapa hata rari yako hapo anajienjoy. Na hakuna mtu hata kona kavest hapo ndani. Yaani kavest kaku in case, yeah, in case, kwa sababu hizi vitu kama kawaida tunajijua sisi wa Kenya, unaweza kuta hiyo kitu service haijaenda through jinsi ambavyo inahitajika. Na imebeba pale wazungu. Ibaki ni aibu. Yaani watu wanasema Ruto must go, na maybe ni watu kama wale wako huko chini ambao wanafaa kuangalia usalama wa watu unafaa kuwa uko juu kabisa. Hebu imagine watu kama hao walose maisha yao na kwa sababu ya basi ambao hata maybe hawajafanya repair, hawajaangalia. Okay, all in all, safety ya Wakenya ndio inafaa kuwa mbele kabisa. Nataka uangalie sasa hii video ndio utaona kabisa ati feri imeharibika, na uangalie wale watu ambao imebeba. Wacha hii basi maybe imebeba watu 40 something or 60, I don't know. Sasa nataka uangalie feri ambayo imebeba mamia za watu, alafu inasemekana imeharibika before ifike pale kwa ufa. So watch this video tukiendelea.
Huyu ni kizuri jamaa yanchoka, mama yanchoka kando kando hapa. Huyu atawabeba huyu. Hao waja huku. Hao.
Hapa hawezani, hapa hawezani,
Huyu atakuja huyu, lakini wale hawatashuka wale.
hawezani.
Wale hawatashuka wale. Nakwambia wale pale ndani watabaki pale pale ndani. Kwani shida nini tu? Yaani hizi treni zenyewe naye.
Amako dereva mwenyewe ana
Ah, dereva, yeye ana shida tu mzigo hiyo. Haya, washama kule. Watengeneza wengine tengeneza ya maji hao.
tateleza, wengine wacha wafanye ushamba wao.
Oh, mbija mbija wala ndio marikiti hao. Wale washukishi wale mpaka wapungue hao. Wengine wanaendelea maji hapa. Hapa. Huyu aiwaje ajali huyu, lakini hawatoki hawa nao. Hawa hawatoki hawa. Hawa wajikimbia, kila mtu ajikimbia, ambaye ndani huko. Hawatoki hawa. Haya. Angalia, peja ataruka wataruka.
Ruka pale.
Wale watamnyana mabamba. Ai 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 ai.
Ana wanabebana kama siafu, watu mashoga kweli.
Huko Likoni kuna viserani bana. Huko Likoni watu hawasikii. Sasa kama mwanamke akibwaga, mtu akianguka pale mbasi.
Si ndio?
Yuwa kinyagwa. Mwenye baskeli huyo yuingia.
Vitawachwa vingi viatu pale, wengine wanaenda bila viatu kule.
Viatu huyo kiatu kibwaga. Huyo.
Angalia. Nakwambia wengine wataenda bila viatu pale.
Sasa yule ashukishi mpaka apungue hapa. Watu watakota viatu hapa. Polisi hawawezani, polisi hao wanao. Watakiacha.
Oh, angalia yule jamaa. Umemwona yule jamaa?
Haya haya.
Aya. Aya, leo kali mwanangu.
Sasa yule atashukisha kule.
Iya, leo kali.
Na wale watu hawaji na huku, wenda na huko.
Hakuna mtu mwenye atakuja na huko ama.
Hakuna.
Angalia watu hawaingii na kwa ngazi leo.
Angalia watu na wapi kule, angalia. Polisi atauma nini polisi? Sasa angalia wale ambao kelele wale kule jitenga. Sasa wale watatoka na wapi wale? Wale pale.
Beba hao watu. Si wanapita na juu wote wale watu.
Wenda na huko, wenda na huko. Na wale watu Kongowea wengi pale.
Wale wenye magunia watapigana pushe sana.
Watabwagwa sana wale.
Mwenye amebeba baskeli yake akarushia wenzake. Naye amefanya kali.
Lakini itakuwa ni kusanya wengi sana hivi. Haya, huko tako kule nako. Lakini njia wale waji na huko wale. Wale polisi. Haya, hao wale watatoka wale.
Wale.
Wewe na barabara. Anaanguka, anaanguka kaanguka. Hao pale kuna njia safi pale unajua.
Pale kila mtu hataki ujinga pale.
Mpaka jamsa wale. Wale watakuwa jamsa sasa hivi. Angalia tuingia tena. Angalia kwa jamaa juu juu. Juu feri mwangalie. Bangi lile mbangi.
Anachemka.
Lile mbangi lile asubuhi lile.
Ingekuwa kwa
Ile feri mtu watu wengi nyinyi ile feri. Watu waje na huko wengine kwenye ngazi ama waje na huko.
ule utapanda mmoja.
Mmoja mmoja utapanda na huko ndio. Haya. Wale wa juu wale. Wale marikiti wale. Wale tuma marikiti wale. Wakuzunguka kwa Somali. Wale ni wasikii. Ruto ondoka sasa hivi. Mwenyewe ndo toka sasa hivi. Ondoka tayari. Ondoa feri, ondoa feri. Haukupanda hata mmoja huko. Kuna hata mmoja aliyopanda na huko. Wanashindwa.
Wale wa nyuma nyuma watashindwa na kutoka. Wale wa nyuma nyuma, si unaona wanafanya kusukumana. Anazidiwa na nguvu.
Kiatu hicho. Kenda huyo buchuma sasa.
Kwambia vitawachwa vingi pale.
Ungoja feri iondoke achukue kiatu chake labda. Kiko ndani ya maji. Kiatu cha jamaa kiko ndani ya maji eh.
Si viatu vile.
Kwa kile pale kiatu cha yule jamaa. Champali. Kiatu kile pale chengine kile cha olea, yuko kichukua kiatu chake.
Anapateleza kule.
Chengine kile.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini. Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini.